Imeenda ovyo kabisa. Sasa sijajua ni pressure au ni nini, na ndo refa huyu huyu anayeongoza kwa kufungiwa. Kwa hiyo mimi niseme kwangu mimi niwapongeze watani, walionyesha kile kitu ambacho wameweza kukitaka kwa muda mrefu, hususa kwenye hali ya kujenga timu. Wamesajili vizuri, lakini sio kwa matokeo ya sasa hivi. Hawa wachezaji walionao kidogo mbeleni wanaweza wakaleta aueni wa kuweza kupata mageuzi kwenye timu yao.
Kikosi chako baada ya umekiona unazungumziaje?
Kikosi changu kwanza first 11 iliyoanza ni nzuri, japokuwa kuna makosa tu kidogo ambayo kocha aliyafanya, japokuwa kocha huwa nani ile sabu ya Dube kumuingiza Clement Mzize. Yule Clement Mzize mara nyingi sana huwa mzuri kama akitokea kushoto, nani kulia kama namba 7, lakini pia huwa mzuri kama akicheza namba 10 au anasaidiwa na mtu, lakini kusimama kama yeye bado ile confidence sana hana, na sijajua kwa nini amecheza game nyingi sana lakini bado habadiliki. Lakini kwangu mimi nimpongeze benchi la ufundi, yale mashimo ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa mfano angalia Boka kaziba pengo lile la Lomalisa vizuri sana, lakini katikati pale tumepata mtu Duke mzuri sana, yule mchezaji ambaye hana jina lakini mchezaji mzuri sana. Kwangu mimi nipongeze scout ambazo zilifanya usajili kwa upande ule. Kwangu mimi kikosi bado hakijafika kwenye zile hatua ambazo tulikuwa tunataka kutokana na game hatuna hazo nyingi sana, lakini kwa hapa kutokana na game hii basi najua kabisa first 11 inaendelea kuchambuliwa na tutapata kikosi kizuri ambacho kinaweza kutuletea matokeo kwa kila siku.
Unaenda kucheza na Azam.
Naam.
Kamkanda Coastal Union chuma 5.
Ndio.
Mkono wa nyani.
Azam ni timu nzuri. Azam siku zote huwa wana mfumo ule wa mpira, na hata usajili wao ukiangalia kwa ndani sana huwa wana mfumo wa mpira, kitu ambacho huwa kinasababisha Azam kila siku huwa inashuka, uendeshaji wa timu. Hawana watu ambao wana weledi kwa ajili ya kuendesha timu. Kwa hiyo unakuta wanapata wachezaji wazuri, lakini matunzo na jinsi ya kuwafanya wafanye kazi yao kwa uzuri ndio huwa inasababisha Azam inashuka. Sijajua kama mwaka huu wameweka mabadiliko, unaona wameweza kusajili wachezaji wazuri, lakini pia vitu vile ambavyo walikuwa wanavihitaji kuweza kurecover kwa upande wa timu ni vizuri. Lakini kwangu mimi kwenda kwenye fainali kwangu itakuwa ni nzuri kwa sababu Azam wana ushindani fulani. Angalia fainali ambayo iliisha ya CRDB Federation, waliweza kuonyesha upinzani fulani ambao walikuwa nao. Kwa hiyo Jumapili au next mechi ambayo itakuwa kama fainali, mechi itakuwa nzuri Azam na Yanga kwa sababu mifumo yao inafanana, kwa sababu ule mfumo ambao Azam huwa wanatumia sana wa mido nyingi na pia kucheza mpira ambao umetulia, na sisi tunao. Kwa hiyo nitegemee kuona mpira mzuri ambao hauna mauzauza kama haya. Onyo langu tu, na kama watakuwa wanasikia basi tuangalie hawa waamuzi wasije wakajitokeza kupewa mechi kubwa kama hizi au fainali kama ile aende tena akabolonge. Huyu Alisasi angeacha tu mpira, sio angeendelea kwamba tena kuchezesha. Si kwa nini wanamfungia anarudi, wanamfungia anarudi. Huyu kama ni darasa basi form 4 failures. Kwa nini wanailazimisha? Kwa hiyo hiki kitu cha upande wa waamuzi ndio kinatuharibia sana upande wa mpira wetu kwa hapa Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.